Wakenya sasa wanaweza kushusha pumzi baada ya mamlaka ya mawasiliano nchini kurefusha muda wa kusajili kadi za simu kwa miezi 6 zaidi. Mamlaka hiyo imesema hii ni kuhakikisha kwamba kampuni za mawasiliano zinafika lengo la asilimia 100 linalohitajika. Ripota wetu Rukia Bule ana maelezo zaidi.
Katika siku chache zilizopita, Wakenya wamejipata katika heka heka za aina yake, wakijaribu kusajili kadi zao za simu kabla ya makataa ya usiku wa leo Aprili 15. Lakini punde baada ya habari za kurefushwa kwa muda huo, foleni ndefu zilizokuwa hapa sasa zipo tena. Kuongezwa kwa muda huo ni matunda ya mikutano mirefu kati ya mamlaka ya mawasiliano na kampuni za huduma za simu sambamba na malalamishi ya wananchi.
It is one of the best decisions that can save the other citizen to register.
The extension itasaidia a lot because unajua watu walikuwa pressured, people have things to do, queuing everywhere here and there.
It has been easier because too many customers have come. Yeah, they have come and we are registering them. We have even added agents, so the work is a bit easier.
Shirika hilo lilitoa taarifa likibainisha kuwa kuna adhabu kali kwa watakaokosa kutimiza makataa. Adhabu ni pamoja na kufungwa jela kwa miezi 6 au faini ya 300,000 au zote mbili.
My assignment was focused on ensuring that people who are in
Akizungumza huko Pokot Magharibi siku ya Alhamisi, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Ezra Chiloba alisema kuwa zoezi hilo linalenga kuwaondoa walaghai na kutambua kadi za simu zisizo halali.
It seems to us that the challenge is much more to the readiness or preparedness of the operators and not that of the ordinary citizens. So we're going to make sure that we protect the interest of the public.
Kuanzia leo, Safaricom imejiunga rasmi na washindani wake Telkom Kenya na Airtel Kenya, ambao wana tovuti ambapo wateja wanaweza kuwasilisha maelezo yao na kuthibitisha usajili wao mtandaoni. Kulingana na mamlaka ya mawasiliano, Safaricom imefanikiwa kusajili asilimia 67 ya kadi zake, huku Airtel na Telkom zikisajili asilimia 55 na 33 mtawalia. Rukia Bule, NTV.